Jina langu naitwa Ali Hamad Hassan, ni wakala wa ACT kama nembo yangu inavyoonyesha. Mimi si napingana na maelezo ya msemaji wa kwanza kwamba changamoto iliyopo ni ndogo, changamoto iliyopo ni kubwa, kwa sababu changamoto ya kutokusoma kwa finga mkubwa, kwa sababu pale panapo uandikishaji. Sasa ikiwa finga hazisomi, maana yake kwamba uandikishaji haupo. Sasa ukisema kwamba ni changamoto ndogo, si ndogo, mkubwa. Ingawa baadhi ya watu baadaye wakirudia hupata kuandikishwa, lakini walio wengi hawajaandikishwa.
Wangapi? Hao walio wengi nataka kuwajua mia.
Mimi tukisema tuwaagizishie waje, watakuja wenyewe.
Nipe wewe wangapi?
Mie kwa haraka haraka na
Kwa sababu hapa nimeambiwa bado watatu. Na hao washaambiwa warudi baadaye. Wameambiwa wakanawe warudi.
mie nakataa kwamba bado watatu. Mie naomba mniruhusu kwamba tuwaambie waje.
Wangapi? Mimi nipe dakika, hatuwezi kukaa kwa sababu tuna kazi nyingi na vituo vingi tunataka tuende tujue kama kuna tatizo tusome. Nipe hapa idadi ulionayo wewe, wangapi madole hayakusoma?
Mie kwa haraka haraka labda niseme waweza fika hata watu 10.
Sasa unafikiri utatusaidia nini kutuambia hivyo kwa mdomo mtupu? Maana sisi tunataka ushahidi, lazima uandike.
Hujaandika wapi? Hujaandika?
Bado sijawaandika.
Halafu jengine ni kutoa wasiwasi wako. Changamoto ya vidole sio tatizo la mfumo wetu wala si tatizo la watu wetu. Ni changamoto ya mtu binafsi. Matumizi yake, mkono wake na kazi anazozifanya zinasababisha fingerprints zinapotea au zinabadilika. Ndio akija pale hasomeki. Kwa hiyo ile changamoto si ya mfumo wetu. Mfumo wetu uko vizuri, kila mtu kama yuko sawa anasomeka. Wewe ukipaka piko tu hapa, ukitia ile haikusomi, naona kama sie. Kwa hiyo si changamoto yetu sisi.
Sijalaumu mfumo wenu.
Lakini na wewe unapaswa uwe na orodha yako, waandike watu, akija utuambie kwa ushahidi. Wewe unaniambia watu wengi, watu wengi, watu wengi.
Sijapingana na mfumo wenu, lakini nilichosema kwamba yule ambaye amekuja ameambiwa finga halisomi, maana yake nini?
Ehe.
Haingii kwenye daftari. Na akikosa kuingia kwenye daftari, maana yake ni tatizo kubwa, si dogo hilo, kwa sababu lengo ni kwamba yeye aingie.
Ataingia. Haiwezekani asiingie. Nipe orodha ya watu waliokuja haikusoma vidole halafu wakaondoka hawajaja tena, ndio ndio itakamili.
Sasa ukisema kwamba
Hao ndio tunataka tuwashughulikie.
nitakuandikia asi sasa hivi.
Haya, nipe.
Ni Hamad Hassan Ali, wakala wa ACT Wazalendo. Kutokana katika suala hili la uandikishaji, hususani leo kuna changamoto ambazo kwa zimetokea. Karibuni kutoka sasa hivi kuna watu ambao kwa wamebahatika kupata watu 15 hawa, alafu waliokuwa madole hawa hapa wameingizwa kwenye system pale, wameomba madole hasoma watu 10, alafu kuna watu 7 hao wameangaliwa tu kwenye vitambulisho vyao, wanaambiwa vitambulisho ni vya mwezi wa mwanzo hivi havijaingizwa kwenye system. Sasa hizo ndizo changamoto ambazo kuwa zimejitokeza.
Tayari nimeongea na mkuu wa kituo pale, katuambia na list yake na kanionyesha hapa na namba za simu anazo, kaniambia kishafanya mawasiliano na IT kwa ajili ya kule. Hebu naomba karatasi yako tuwaloandika ili tukaoanishe na kule kama ziko sawa hizi taarifa.
Kulikuwa na changamoto zilijitokeza kidogo za vitambulisho havisomi, lakini jana tukajaribu kuzitatua vikasoma, na hata jana kulikuwa na changamoto kidogo, lakini mpaka kufikia sasa hivi zimetatuliwa zile changamoto. Kwa hiyo tunasema kwamba mpaka tufikia hapa kwa kituo hichi cha Kangagani tuko salama, hatujui baadaye tutakapoendelea.
Nasari watupu.
Sawa, sawa.
Mko sawa? Hakuna tatizo lolote. Haya, asante sana. Haya, tunaomba muendelee kwa amani hivyo hivyo. Mwenyezi